Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah wa jami'i sahabiyat radiyallahu anhum wa anhunna ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa Dar es Salaam, leo tarehe 23 mwezi wa Shaaban sawa na mwaka 1444 ambao ni 16 mwezi wa 3 2023. Tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah kwa uwezo wake yeye peke yake na kwa rehema zake yeye peke yake aweze kutufikisha katika mwezi wa Ramadhan, na atujalie kwa uwezo wake yeye tuweze kuufunga mwezi wa Ramadhan na tukiwa na afya njema. Na Mwenyezi Mungu awajalie wagonjwa ambao waliopo majumbani, mahospitalini, wengine wapo katika vyombo vya usafiri hivi sasa kuelekea mahospitali, na wengine ugonjwa umeshindikana, lakini Allah ana uwezo wa kuwapa afya njema na sio mwingineo. Mada yetu tunayozungumza ya leo, enyi Waislamu, toweni sadaka kama walivyotoa waja wema. Waja wema ni wale ambao waliishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam na walikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakafanya kila jema waliloweza kufanya na walilojaaliwa. Waliotoa mali nyingi walitoa, na waliotoa mali chache kulingana na uwezo wao walitoa. Lakini wale waja wema walioishi na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walitoa mali nyingi sana. Sisi Waislamu kwa hivi sasa wa miaka hii na watakaokuja miaka mingine, tunatakiwa tuchukue mfano mwema kwa hao watu. Darasa langu leo nitaelekea katika Riyadhus Salihin ya Imamu Nawawi rahimahullah, katika mlango wa 60. Mlango wa 60 nitakwenda katika baadhi ya hadithi. Alhamdulillah, sisi katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu tuna neema kubwa. Tuliisoma 40 an-Nawawi tukaimaliza wakati Sheikh Juma bado anasoma Saudia. Tukaianza Riyadhus Salihin, tukawa tunasaidiana na Sheikh Juma, akienda masomoni ananiachia mimi, hatimaye tukaimaliza alhamdulillah, takriban kama miaka 5 au 6. Ni neema kubwa ambayo msikiti wa Mwenye Mkuu ya kujivunia. Lakini kama alivyokuwa anasema Sheikh wakati nashuka kwenye gari hapo, ni kwamba tuna mambo mengi na tuna mambo yetu, lakini kwenye darsa watu hawakai. Juzi nimepita hapa na gari, Sheikh Juma alikuwa wiki iliyopita moja iliyopita alikuwa anafundisha darsa, akawa anamtaja mama mmoja wa Kiansari radhiyallahu anha, katika mama wa Kiansari pale Madina. Nimefika pale nikamwambia driver, hebu kauka kidogo, nikapandisha kioo ili watu wasinione. Nikawa ninahesabu, nikakuta kuna watu watano tu waliokaa pale ambao nawajua hao kwenye darsa hawakosekani, na kuna ambao hukaa huku, wazee wetu hukaa huku, na kuna wengine hukaa mwisho kule, hawa hawakosekani. Ndugu zangu, Vikao vya watu wema tujaribu kukaa. Imamu Nawawi katika mlango huu anasema babul karami wal jud wal infaq fi wujuhil khair thiqatan billahi ta'ala. Ni mlango wa 60 katika Riyadhus Salihin, mlango unaoelezea ukarimu kwa Muislamu anaotakiwa kuufanya, waljud na wema anaotakiwa kuufanya, au khair anayotakiwa kufanya, wal infaq fi wujuhil khair. Muislamu anasisitizwa, mwanamume mwanamke, kutoa mali yake katika njia za khair, thiqatan billahi ta'ala, hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba anachokifanya atalipwa. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema katika sura Saba aya 39, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Qala almufassirun fahuwa yu'awwidhuhu. Wama anfaqtum min shay'in, chochote mnachokitoa, min shay wa shay'un nakira wan nakira tufidu al-umum, yani chochote Muislamu utakachokifanya, ima ni kikubwa au kidogo, ni mwanamume mwanamke, tajiri maskini, kijana mtu mzima, umefanya kheri yoyote, fahuwa, yeye Allah, yukhlifuhu, atakupa mbadala wa kile ulichotoa. Chukua mfano yule ambaye alichangia ikanunuliwa mafeni ya makubwa haya na mafeni madogo. Kuna wale ambao wamechangia ujenzi wa msikiti huu, kuna wengine walikuwa wanachangia 200, 300, wengine 1000, wengine zaidi, wengine wamefika milioni, wengine walikuwa wanaleta maroli mpaka msikiti umefikia hapo ulipofikia. Lakini msikiti umetunzwa namna hii, bado umewekwa tiles, bado umewekwa zulia. Zulia hili pesa yake ukisema uuze likiwa jipya ni pesa ya kununua kiwanja na kuanza kujenga nyumba, ni ghali sana. Lakini anatokea Muislamu anamwambia Allah, mimi ninakupa mali yangu, chukua. Fahuwa yukhlifu, Allah atampa mbadala. Unakwenda katika aya ya pili katika Suratul Baqara aya 272, Allah anasema wama tunfiqu min khairin, khairi yoyote mtakayoifanya, fali anfusikum, ni kwa faida yenu wenyewe. Ukisali ni kwa ajili yako, usiposali Allah atakuadhibu. Ukitoa sadaka ni kwa faida yako, usipotoa sadaka unajipunguzia kheri. Ukifanya kheri ni kwa ajili yako, fali anfusikum. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, na hicho mnachokitoa ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala almufassirun ibtighaa mardati llah talaban limardatihi, ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, khairi yoyote mtakayoifanya Waislamu mtalipwa kamili. Allah ametumia yuwaffa, alwafa, Allah atawalipeni kama alivyokuahidini. Wa antum la tudhlamun, nyinyi Waislamu mnaotoa mali zenu hamtodhulumiwa na hamtopunjwa. Hiyo ni aya katika Suratul Baqara, yani sura ya pili aya 272. Unakwenda aya 273 sura ya pili, Allah anasema wama tunfiqu min khairin, khairi yoyote mnayoifanya, fa inna Allaha bihi, hakika hiyo khairi Allah alimun, anaijua. Kwa mfano umekaa hapo nje, kwa mfano mwezi wa Ramadhani, labda kunauzwa ndizi au kunauzwa machungwa au kunauzwa vitu vyovyote, labda tende, au labda kuna dada anauza chapati zake pale, ama anauza maandazi. Unamwambia hayo maandazi shilingi ngapi? Hayo maandazi, andazi moja shilingi ngapi? Labda tuseme shilingi 200 tuseme, au shilingi 100. Kuna maandazi mangapi hapo? Yapo maandazi 50, nayaomba yote, chukua pesa yako hii. Alafu unaweka pale, umeshika sinia. Jamani, jamani, cha kufungulia bana, kifungulia bana. Huyu mwingine analeta maji, huyu mwingine analeta kahawa, Huyu mwingine ana kashata, huyu mwingine ana juice, huyu mwingine ana miwa, huyu mwingine sijui ana chungwa, sijui mwingine. Ni kwamba kila mtu anatoa kile anachoweza. Kwa hiyo tujenge tabia ya kutoa sadaka. Sadaka ina baraka kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotuelekeza. Ndugu zangu, katika mlango mgumu sana kwa sisi mashekhe kueleza ni mlango wa sadaka. Ukizungumzia kuhusu kutoa sadaka, yeye anasema shanza shehe kuomba, mashehe wanapiga mzinga. Maana siku hizi mashehe tunaitwa TRA. Shekhe anaitwa TRA. Sema shekhe ukikutana naye anakuandikia hapo hapo. Subhanallah. Shekhe TRA tena tembea na mashine. Sio tatizo. Mtume Musa alayhi salamu aliambiwa na busha. Mtume wa Mungu kaambiwa na busha. Na hakuwa na busha. Kosa lake tu ni kuambia jamani, Firauni sio Mungu, Mungu ni Allah. Acheni kuabudu masanamu, acheni uovu. Wakampa sifa ambayo si yake. Sasa hii kwa shekhe ukiambiwa wali mweupe, wali pilau, shekhe nyama, shekhe chapati, wewe usimaindi mwanangu, wewe kauka tu, endelea na kazi ya Mwenyezi Mungu. Mitume wa Mwenyezi Mungu waliambiwa, mtume aliambiwa majnun, mwenda wazimu. Mtume aliambiwa abtar, hana kizazi na amepata watoto 7. Mtume aliambiwa shair, mtunga mashairi, mtunga mistari, mpiga mistari. Mtume aliambiwa sahir, mchawi. Hata Qurani yenyewe iliitwa kitabu cha uchawi. Mpaka leo kuna makafiri dunia nzima, hata hapa nchini wanajua Qurani ni kitabu cha mashaitani, cha uchawi. Wanasema namna hiyo, tunawasikia. Mungu awaongoze, watakuja kuujua ukweli. Sasa siku moja Mtume amekaa na masahaba kama hivi nyewe mnavyoniangalia hapo. Sikilizeni swali alilowauliza Mtume. Ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Nani anayependa mali ya mrithi wake? Si kila mtu anapenda mali yake. Masahaba akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu, illa maluhu ahabbu ilaihi, isipokuwa mali yake anaipenda. Sisi sote hapa kila mtu anapenda mali yake. Sikilizeni sasa, mali yako ni ipi? Mtume akawaambia, fa inna malahu, hakika mtu mali yake, ma ni ile ambayo qaddama, aliyeitoa. Ile uliyotoa hiyo ndio mali yako. Chochote utakachofanya cha khairat, hiyo ndio mali yako. Chukueni mfano, mnaiona hii mashine hapa ya maji ya kunywa? Naam. Wewe na mimi tunajua gharama ya umeme hii mashine? Hatujui. Wewe na mimi tunajua ukarabati wa mashine hii? Na haya maji, maji ya baridi safi salama. Lakini kuna mtu amempa Allah tone moja analokunywa mtu, na kwa sababu ni maji tu yapo hapo, lakini sijui, lakini na wakati mwingine kuna wakati wanakauka watu hapa hawapiti, huenda kuna vijindege huwa vinatoa vinakunywa maji, lakini bado kuna wadudu wanapita kwenye unyevunyevu wanakunywa maji. Hiyo ndiyo mali yako, hiyo ndiyo mali yako. Unamsimamia mwalimu wa Qur'an kiasi unachoweza, mwalimu wa madrasa kiasi unachoweza, hata buku mwanangu. Kile kipita muda mwenyewe unasema na nafsi yako, sina uwezo wa kumlipa mwalimu, lakini basi hata buku. Kile ukikutana naye unampiga buku. Mwenyewe nia yako ni kumsimamia huyu anayefundisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio mali yako. Man amila saliha fali nafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa ina maana hiyo ndio mali yako. Mtume akawaambia, wa malu warithihi, ama mali ya mrithi wake, ma ni ipi? Ma akhara. Ma akhara ni ile aliyoacha kuitoa, umechelewesha kuitoa.
Inapita habari ya khairati alafu unakauka tu na una vijibuku tu mfukoni, huwezi kutoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoe sadaka. Watu wema waliishi namna hii, walitoa sadaka watu wema. Kama unakwenda hasa Maka na Madina, ndio utaelewa watu wema walitoa vipi mali zao. Mpaka leo ukienda Maka unakwenda kuona athari ya watu wema. Ukienda Madina huko ndio usiseme, walionunua ardhi mpaka leo hii 1444 kumejengwa hoteli. Waliotoa nyumba zao kwa ajili ya Allah mpaka sasa ile nyumba hivi sasa ipo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujenzi. Walionunua visima vya maji mpaka leo visima vya maji vipo. Ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile awamu ya kwanza ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ukubwa wake ni kama msikiti huu wa Mwenye Mkuu kwa upana ama urefu ama ni zaidi, ardhi ile imenunuliwa na sahaba mmoja katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza kununua ardhi ya kujenga msikiti wa Mtume ambao mpaka leo upo mpaka kiyama, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Kaangalia ule msikiti pale, watu wangapi wanasujudia pale? Maanake Rasulullah ameingia Madina Jumatatu, wametembea na Abu Bakar kilomita 450 Maka Madina, na Maka Madina kilomita 450 hamna maji, ni ardhi kame sana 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 sana, kilomita 450. Lakini Abu Bakar kama tajiri wa kisasa, Mtume alimwambia ya Abu Bakar, ewe Abu Bakar, inna Allaha amarani bil hijra au umirtu bil hijra, nimeamrishwa mikuhama hapa. Akamwambia as-suhbata ya Rasulullah, naomba nifatane na wewe ewe Mtume wa Allah. Abu Bakar mfanya biashara mkubwa, sitaki kumtaja na kama wafanya biashara wa kisasa, yani biashara yake ni kubwa kama hawa sasa. Wakati huo mwanaume alikuwa na hela yule. Abu Bakar kachukua mzigo wote kaondoka nao, na kuna mzigo mwingine ulibaki nyumbani kwa ajili ya familia. Hela alizoondoka nazo ni nyingi, na alimwaga babake, akamwambia baba, mimi naondoka na Rasulullah, hawezi kwenda peke yake. Abu Bakar wanaondoka Madina, samahani, wanaondoka Maka wanakwenda katika Jabal Hira, samahani, Jabal Thawr, kilomita 4.5. Kilomita 4.5 wamekaa siku tatu ndani ya pango, kula kunywa, kumedhaminiwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kila siku mwanae wa kike Asma binti Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anha, mama yake Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, Asma anatembea na chakula kutoka Maka mjini, anakuja nacho chakula, maji, maziwa, anawapelekea. Binti yule alivyokuwa smart, anapanda mpaka mlimani. Asma mpaka anafariki ana umri wa miaka 100, meno yote kinywani hapo. Siku moja anamletea chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake hakupata kamba ya kufungia kile chakula. Alichukua kamba yake ya huku nyuma ya kufungia nywele. Nywele, unajua Waarabu, ndugu zetu Waarabu nywele zao hasa wanawake wanakuwa na nywele nyingi, ndivyo Mungu alivyowaumba, sio nywele za mkongo ya kabuku. Nyewe si mnafuata nywele Msimbazi pale, si ufala huu? Na mtu anatembea na mikamba kamba, yani zinatoa harufu, nywele zinanuka. Wewe panda daladala au mwendo kasi, ikitokea kama umejazana, alafu uwe nyuma ya shosti ambaye kasuka nywele, kichwa kinanuka mwanangu, kinanuka. Na wanamume mna maindi sana nywele nyinyi.
Yaani nywele, yani mnaona kabisa ni mkonge, mkonge kabisa. Ndio maana wanawake wenyewe nao wamekuwa plastiki. Kwa sababu gani? Mwanamke anaongeza makalio. Huyo ni mwanamke plastiki. Tubu. Maana tubu linajazwa tu. Chui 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 linavimba. Na kuna nguo Kariakoo sokoni zinauzwa za ndani. Zipo. Bado kuna kucha. Leo siku ya ngapi? Siku ya 5 ya 6 nimekutana na toto moja la kibongo papai mwanangu. Limejaza huku nyuma papai. Yaani huku nyuma linatembea kama shosti. Tumuombe Mungu salama. Watanzania, hii tabia ya ushoga tuikemee wote. Oya washikaji, mnasemaje? Mko tayari? Mko tayari? Hamna, hakuna mtu kuleta ubwege hapa. Ushoga huko huko. Sasa binti yule, kuna makamba yanauzwa madukani yanaitwa Help Me. Unafahamu Sheikh Kasim? Yanaitwa Help Me. Makamba ya kufungia nywele huko. Madude yanauzwa Kariakoo. Help Me. Sasa kama ni help me, to help you what? Yaani nisaidieni, tukusaidie nini? Ni madude yanafungwa huko. Na kuna wengine, kuna madude yanatengenezwa haya. Haya. Ukiona utadhani ni nywele, lakini kuna wanawake wengine akiondoa lile, unajua hivi, mnajua mwanamke akinyoa nywele apendezi? Mwanamume akinyoa nywele anakuwa smart. Na ndio maana katika Uislamu mwanamke hanyoi nywele. Na niwafikishie tu ma headmaster katika shule zote za watu binafsi na za serikali, watoto wetu wa kike wa Kiislamu hawanyolewi nywele, ni haramu. Waacheni, simamieni usafi, asuke nywele zake vizuri ama achane nywele, lakini kunyoa hapana, mnakwenda kinyume na dini yetu. Mwanamke akinyoa nywele kichwa kama tikiti, tadhani kama figa. Ewa, si unafahamu figa? Kama yale mafiga kule kwetu ya kuwekea chungu, inakuwa kama figa. Sasa Asma siku ile amekuja amefunga ile kamba. Mtume akamwambia Asma, vipi, mbona umefungia kamba yako hii mfuko wa chakula? Akamwambia ya Rasulullah, ma wajadtu illa hadha, ma wajadtu nitaqan illa hadha, sikupata kamba nyingine isipokuwa hii. Mtume akamwambia Asma, anti, wewe Asma, wa nitaquki, na hii kamba uliyotufungia chakula sisi hapa, fil janna, mtaingia peponi. Asma binti Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anha amezikwa pale katika makaburi ya Maabid au pale Hajun alipozikwa Mama Khadija radhiyallahu anha. Sasa Abu Bakar mpaka wanaingia Madina Quba hawakuwa na nyumba. Wameingia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa saa 3 saa 4 wakaondoka pale. Wakatoka Masjidi Quba ni kama hapa mwenye mkuu. Na pahala ambapo Mtume alipokwenda kukutwa na swala ya Ijumaa ni kama hapa kwa Sheikh Walid hafidhahullah, ndipo ilipomkuta swala ya Ijumaa. Panaitwa Wadi Bani Atika, ndipo pana msikiti wa Ijumaa. Mtume Ijumaa ikamkuta pale, lakini siku walizokaa kule wamekaa nyumbani kwa sahaba mpaka walipofika huku, Mtume alikuwa hana nyumba ya kuishi, akapewa nyumba, akadhaminiwa apartment na Abu Ayyub al-Ansari, kigogo hicho kidume kilichokuwa na hela, alikuwa na nyumba ya ghorofa. Abu Ayyub al-Ansari amezikwa pale Uturuki, amekufa mwaka wa 52 Hijiria. 2019 nimekwenda amekutembea pale. Sasa alipofika pale Mtume inabidi usiku alale. Analala wapi? Akapewa apartment, nyumba ya ghorofa na Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Leo kesho umekwenda Madina al-Habibi, ingia mlango namba 1, Babu Salam.
Nenda moja kwa moja mkabala na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, linakuwa kushoto kwako. Fika pale, mtolee salamu. Salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka, kiasi unachoweza. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, unapomtolea salamu kuna malaika yuko pale kwenye kaburi anampa taarifa, inna fulanan sallama alayka, salla alayka wa salla, kuna fulani amekutolea salamu. Ukitoka pale kuna kaburi la Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sema salamu alayka ya khalifata Rasulillah. Kaburi linalofuatia la Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sema salamu alayka ya khalifata khalifata Rasulillah. Ukitoka pale mlangoni kuliani kwako ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, ndipo Mtume alipoanza kuishi pale kwa muda wa miezi 9. Alipewa apartment, lakini mwishoni alimwambia Abu Ayyub al-Ansari, mimi ni mtu wa watu, kuna walemavu, kuna watu wazima hawezi kuja huku, wananihitaji, wamevutana. Akamwambia siwezi mimi kukaa juu na Jibril akileta wahi ashuke chini. Hapana, ni ukosefu wa adabu. Lakini Rasulullah aliridhia, akashuka chini mpaka baada ya miezi 9 alipopata nyumba yake. Mimi na wewe maimamu wenu mmewafanyia nini? Mnajua maimamu wanaishi vipi? Wanakula wapi? Wanalala wapi? Sasa wameishi pale. Mtume akasema lazima tupate pahala pa kusalia, na kulikuwa kuna shamba la mitende pale, ni watoto waliachiwa na baba yao, walikuwa wanaliuza. Mtume akawaambia wale familia, wale warithi, thaminuni, mtajieni gharama. Wakataja gharama. Walipotaja gharama tu, kidume Abubakar alikuwa na mzigo mkubwa, akachomoa tu chwa, akawapiga nao, ambia ondokeni. Ikakatwa mitende yote, na kuna makaburi yao walikuwa wamezikana ya kifamilia familia, yakaondolewa yote, yakaenda yakazikwa sehemu nyingine, ukajengwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukitembea pale mbele kuna ndani, kuna nyumba ya Umar bin Khattab alinunua akampa Rasulullah, ipo ndani ya msikiti. Ukienda mlango namba 315 16 upande wa kaskazini, karibu na Sheraton Hotel, kuna hoteli imejengwa inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan, ina ghorofa 5. Ile ardhi Uthmani aliinunua, akamwambia ya Rasulullah, ardhi hii nakupa wewe, nampa Allah. Imewekwa wakati wa Rasulullah, wakati wa Abu Bakar radhiyallahu anhu, wakati wa Umar radhiyallahu anhu, wakati yeye mwenyewe Uthman yupo radhiyallahu anhu, wakati wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakati wa mwanaye Hasan kwa muda wa miezi 6 ile radhiyallahu anhuma. Imekwenda mpaka wakati wa Muawiya, imekwenda mpaka mwaka jana. Mwaka jana ile nyumba ilikuwa imeshajengwa. Mwaka jana mwezi wa kwanza, mwaka huu samani, mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 23 Januari 2023, lile jumba hivi sasa limefunguliwa rasmi, ni hotel 5 star. Chini kuna frame na ni hoteli. Hela inayopatikana yote ile inakwenda kuhudumia nyumba za Allah. Mabwana wakubwa hawa wanakula bata hawa. Mimi na wewe tumefanya nini? Sasa hawa ni watu waliofanya khairat, walifanya mambo mema. Mimi na wewe tumefanya nini? Kwa hiyo watu wema walifanya khairat, walitoa sadaka na wakaenda na mambo mema, Mwenyezi Mungu akawa radhi nao. Sasa Mtume alipowaambia masahaba kwamba mali yako ni ile uliyoitoa, ile uliyoacha ni ya warithi, ndio maana masahaba walikuwa wanashindana. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika haya washindane wenye kushindana. Jamani, tushindane katika sadaqat, isiwe Ramadhani tu. Hapana, hapana. Sadaka ina baraka kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hadithi ipo katika Sahih Bukhari, kitabu Riqaq, babu ma qaddama min malin warithihi fahuwa lahu, hadithi ya 221. Ukienda katika hadithi nyingine ya pili, Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu, Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu anasema qala rasul anna rasulullah qala, hakika mtume wa Allah amesema, ittaqun nara, enyi Waislamu, ukimbieni moto, uepukeni moto, jikingeni na moto, walau bishiqqi tamra, angalau kwa kutoa kipande cha tende. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Adab babu tayyib al-kalam waz-zaka wa ghayruhuma, hadithi ya 225, wa Muslim fi kitab az-zaka babu al-hath ala as-sadaqa walau bishiqqi tamra, hadithi ya 1016. Min huna nastafid, tunapata faida kwamba alhaddu ala sadaqa walau bishai'il yasir, tunasisitizwa kutoa sadaqa Waislamu angalau kitu kidogo kidogo sana, kidogo sana. Leo Alhabib pale, hata wiki ijayo, kesho ni Ijumaa inshallah, chukua msikiti kama msikiti ambao unaujua hapa Manyema, msikiti wa Manyema pale kuna mtu kila Alhamis, si leo Alhamis baada al-maghrib, kuna mtu anasimama pale dukani Ibn Hazmi pale kwa Ashraf Bai pale pamoja na Ibn Hazmi hapa, anasimama anatangaza kahawa, hauzi bure, dua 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 dua, kikombe niachie. Kweli si kweli? Yule bwana anatumwa na mtu, wewe kunywa kahawa, kama una uwezo wa spidi kinywa cha barafu, piga vikombe hata 7. Lakini anasema dua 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 dua, yeye anachotaka dua tu, mwishoni anaweka kikombe niachie, sababu anajua Kariakoo kuna watu, akapiga kahawa akaondoka na kikombe, kikombe niachie. Siku hizi kaongeza, usimchome mwenzio, usimuunguze mwenzio. Ile ni kahawa. Kahawa ni chungu, lakini kuna watu wengine, huyu bana analeta kahawa, kuna mtu unamkuta anawanunulia wenzake kashata. Kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Mnanielewa Waislamu? Kitu kidogo sana, sawa. Na Tanzania, tatizo la sisi wa Tanzania, mtu akiambia bana kuna mtu kawanunulia, ah, atatununuliaje bana? Watu wanaogopa kulipiwa. Acha uoga. Unaogopa nini? Acha uoga. Sema bana, tabia mimi mchezo wa kulipiana lipiana sipendi bana. Bana umeshalipiwa, kanilipia nani? Oya, tuheshimiane bana. Eti mimi nimelipiwa. Kitu cha kawaida sana. Sasa Manyema kitu kingine wameanzisha. Kwa nini natoa mfano wa Manyema? Yaani jambo linapoanzishwa na wenzako la kheri, litangaze, kuna wengine wanaweza wakalifanya zaidi ya lile. Manyema siku hizi hii Jumatatu na Alhamis Manyema, ukiingia mlango mkuu kuliani kwako baada ya adhana utakuta kuna kikundi cha watu wanakula tende, maji. Hata ukipita haja wanakuwa karibu karibu, wanakuwa na maji yale madogo madogo yale. Kuna vile vijimaji vidogo viko kwenye kikombe vya afya vile, na kuna vijichupa vidogo, wakati mwingine uhai. Sasa ni sadaka, lakini pale wanakuwa wamefunga, ima ni wote ama wafungaji ni wawili, lakini mtu anafanya kusudi tu, vinaletwa vile vinaliwa, unawalisha watu. Tumeelewana Waislamu? Sadaka, tujenge tabia ya kutoa sadaka. Sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaleta baraka. Ndio maana Mtume amesema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dawu mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi naapa. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haqqan, ni kweli. Sadaka inatibu, ni dawa, lakini usifanye kwa kujaribu, fanya kwa kumwamini Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ni dawa, hata kama sio leo sio kesho, lakini mtu anatibika. Sadaka, sadaka inaondoa mabalaa. Wajihu amwaja albalaa bisadaqa, Yakabilini mawimbi ya misukosuko bisadaqa, ba'u ba'u sababia, kwa kutoa sadaqa. Kwa sababu ya kutoa sadaqa, tutoe sadaqa ndugu zangu, sadaqa. Kwa hiyo tujipange mwezi wa Ramadhani unaokuja, unawafuturisha wangapi? Tutawalisha daku wangapi? Lakini pamoja na yote hayo, Waislamu msiwasahau maimamu wenu, msiwasahau waadhini wenu, msiwasahau wafanya usafi wa msikitini. Hawa wanaofanya usafi wa msikitini hatujui thamani yao, lakini Muhammadun Nabiyullah Habibullah Khalilullah Khatamul Anbiya wal Mursalin alikuwa anajua thamani ya wafanyakazi wa usafi wa msikitini. Nisikilize nikwambie. Juzi shuleni kwangu pale Mkwajuni, nimekwenda form 2, nikachukua buku nikaionyesha, nikamwambia jamani, wanafunzi wangu, salamu alaykum. Wa alaykum salam, nitajieni ni mwanamke gani aliyekuwa anafanya usafi katika msikiti wa Mtume. Buku hii, na ilikuwa imekaribia wakati wa breaking. Nikamwambia hii buku mwanangu, unakwenda kupiga maji, juisi, miogo miogo hii, maji ya kondoro. Sasa kila mtu anataja, Hadija anambia hapana, si nani, hapana, mimi nawachomekea, sio Mwajuma wala sio Zaituni. Wameshindwa kumjua. Nikaenda form 6, hawamjui. Nikaenda darasa lingine shuleni kwangu pale Mkwajuni, nayo buku, nikamwambia jamani, buku naondoka nayo hii. Nikaondoka nayo buku, hawamjui. Pale ningemuuliza mchezaji wa moja wa klabu mbili za Simba au Yanga au Azam, wangemjua singemjua? Wangemjua. Ningewauliza mchezaji wa Man U au Liverpool au Chelsea au Arsenal au Real Madrid au Barcelona, ama aliyeongoza katika World Cup katika nchi ya Qatar, wangemjua singemjua? Lakini hawamjui. Tatizo sio la watoto, hata sisi watu wazima. Baadaye ndio wakanifuata wale watoto, mwalimu tuambie anaitwa nani? Mwisho mpaka leo asubuhi nafika tu, mwalimu hujatuambia, sababu niliwaambia baadhi, wengine nilikuwa nimesha kwenda huku na huku. Sasa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jana nimekwenda kuwauliza, nitajieni jina la bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata humu ndani ninaweza nikatembeza jero nikarudi nayo. Tuanze tusianze? Mnasemaje? Tusianze. Bibi yake mzaa mama yake Mtume. Mama yake Mtume alikuwa anaitwa Amina, sio Amina. Amina. Sawa. Sasa Amina si ana mama? Mama yake ni nani? Babu yake mzaa mama yake Mtume alikuwa anaitwa Wahab. Sawa. Mkewe mzee Wahab nani? Just a few minutes, I want your answer from you. Her name. Ismuha manhi? Alikuwa anaitwa nani? Jina zuri sana. Kama kuna wanamume hapa kina baba Kijacho, sikiliza jina hilo. Burra. Alikuwa anaitwa nani? Sio bora. Kaza, kaza mbele. Naomba mnielewe maana ya kukaza jamani, eh? Msije mkanielewe. Kaza, Burra. Alikuwa anaitwa nani? Nani? Ha? Ile re iwe na shadda na fatha. Alikuwa anaitwa nani? Mwisho kuna taa marbuta, burratun, lakini kulitamka sawa sawa kiraha kwa Kiarabu ni burra. Ukiandika kwa maandishi ya Kilatini haya, mwisho kuna silent h, burra. Hata huko wakikuuliza wakati wa kwenye vifo sijui na uzazi, mbona majina yenu ya Kiarabu Arabu? Unaambia mbona majina yenu ya bushi bushi, mbona unaitana bushi? Sawa sawa. Sasa bibi yake mzaa mamake Mtume alikuwa anaitwa Burra. Alikuwa anaitwa Burra. Sasa huyu mfanyakazi wa usafi wa Mtume, siku moja Mtume ameswalisha alfajiri, alikuwa amefariki yule mama, alifariki usiku.
Madina mpaka kesho mpaka leo. Sisi huku tunasema Wapemba. Sema Mpemba. Mpemba halazi maiti. Mpemba mwanangu nakwambia hata saa 6 usiku anazika. Sio Mpemba, Uislamu. Tumeelewana vizuri? Kama vile mwanaume akionekana anakwenda na kapu sokoni anarudi sema ana mila za Kipemba, sio Upemba, wanaume ule. Sasa yule mama Mtume amesalisha alfajiri. Baada ya kusalisha, alikuwa akishamaliza kusalisha alfajiri, alikuwa anamuona yule mama anaanza kukusanya, kuangalia usafi. Akawauliza, aina Ummu Mihjan? Ummu Mihjan yuko wapi leo? Wakamwambia tuufiyat ya Rasulullah, amefariki. Mata, lini? Akaambia hadhihi laila, usiku wa kuamkia leo. Akaambia afala akhbartumuni, kwa nini msingeniambia? Walihofia kwenda kumsumbua Mtume usiku. Akamwambia dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake liko wapi. Wakampeleka mpaka kwenye kaburi lake, udongo bado wa usiku usiku. Mtume akamsalia salatul janaza pale juu Ummu Mihjan. Kwa nini Rasulullah alichukua umuhimu huu? Na ni mfanya usafi tu, ni kuonyesha kwamba fanya usafi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu anatakiwa, hatuna lakini basi hata dua. Tumeelewana vizuri? Tuwape thamani. Hivi wanaoangalia uchafu kule tunapokwenda kule maliwato kule ni nani? Si wao. Lazima tujue thamani yao. Kwa hiyo tujipange mwezi wa Ramadhani. Hadithi inayofuatia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, Mtume amesema mtu ambaye anayetoa sadaka anaombewa dua na malaika. Mtume anasema ma min yaumin yusbihu alibadu fihi, hakuna siku yoyote watu wanapoamka asubuhi mpaka usiku mchana, illa wa malakani, isipokuwa wanakuwepo malaika wawili, yanzilani, wanateremka duniani. Kila siku kuna malaika wanateremka duniani. Fayaqulu ahaduhuma, katika wale malaika mmoja huomba dua, Allahumma, ewe Allah, a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, huyu anayetoa sadaka, anayefanya khairati, mpe badala yake. Unaombewa dua na malaika, sio shekhe, malaika. Dua yenyewe konki mwanangu, bonge la dua hilo, tena ina zaidi ya status. Malaika anaomba Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allah mpe huyu anayetoa sadaka, mpe mbadala. Malaika mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah, huyu anayekataa, anayeacha kutoa khairati, mpe hasara. Inawezekana hasara si kwenye biashara zako, wakati mwingine unakuwa kazi unafanya, biashara unafanya, huna raha ya maisha, huna afya nzuri, kidogo umepata hili, kidogo umepata hili. Sasa ina maana mtu anayetoa sadaka anaombewa dua na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii fi kitabi az-zaka, babu qawlihi ta'ala fa amma man a'ta wattaqa, hadithi ya 241, na Muslim katika kitabu az-zaka, babu fil munfiq wal mumsik, hadithi ya 1010. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba tunasisitizwa kutoa sadaka ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi anasema al-infaqu fi at-ta'at wa 'ala al-'iyal, kutoa sadaka, yani ukitoa matumizi yako kwa familia yako nyumbani, ukawa unawalisha, yani unashughulikia ulaji wa nyumbani kwako, wadhaifan, na ukawa una labda una wageni, watatawuat, na katika mambo ya sunna, ish'aru almunfiq anna Allah ta'ala yuhibbuhu, ni ishara kwamba Mungu anampenda huyu mtu, sababu matumizi unayotoa nyumbani ni sadaka. Umenunua sukari, umenunua mchele, umenunua maji ya kunywa, baba leo tunataka kitumbua, baba leo tunahitaji sijui nini, kulingana na uwezo wako unanunua. Ni ibada kubwa sana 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 sana. Kwa Wale vijana ambao hamjaoa huwezi kuijua hii. Endeleeni kulala na boxer tu mpaka itakapokuwa imefika. Piga boxer mwanangu, siku nyingine unabadilisha unapiga toyo. Siku nyingine unabadilisha unapiga King Lion unalala nayo. Lakini mjue zinawachubua hizo. Fungus hizo. Wazee wa King Lion mmenisikia? Na ukitaka kujua akili yako imetimia, oa. Ukitaka kujua akili imetimia kwamba una akili timamu, oa. Siku moja mtu ameingia restaurant, anaingia restaurant, anakwenda kunywa chai restaurant, kichwa kiko full, akapiga dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Restaurant hapo mwanangu, unacheka Sheikh Kasim. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Sheikh, mtu anaingia hoteli sasa, huyu ukimpa uimamu anafanyaje? Anaweza kageuka nyuma akamwambia wala dhalin amin. Anaweza kichwa kimejaa. Tumeelewana vizuri? Ndio maana katika miiko na maadili ya makadhi, katika moja ya kozi wanafundishwa katika vyuo vya kuchukulia diploma au degree, katika vyuo vya kusomea ukadhi. Kadhi siku atakapokuwa na stress, anahisi nyumbani hayuko vizuri, haruhusiwi kuingia mahakamani, akae nyumbani. Anaweza akafika kule akatoa hukumu, kata kichwa, ondoa shingo huyo, kamata ua. Sawa. Kwa hiyo kimaadili katika kozi za kadhi anaambiwa hapana, atulie. Sasa jana nilikuwa namueleza rafiki yangu mmoja, anaambia Shekhe Rusaganya, wallahi nakuthibitishia mimi mwenyewe imenitokea. Jana nazungumza naye, nimetoka kwenye darsa Makonde jana. Anambia Shekhe, ameingia chooni. Baada ya kusema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, anasema Shekhe, wallahi, ana vitu vyake viko kichwani mwenyewe, namjua ni rafiki yangu. Anasema akaipiga ile nini, Rabbi inni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin. Ah, kichwa kiko full. Unajua kuna wakati mwingine ndio kuna mafaili, hata simu ikizidiwa na mafaili wakati mwingine sinagoma kufanya kazi. Kuna mafaili inabidi umtafute mtaalamu ajue namna ya kuyatoa na au namna ya kuyabadilisha. Sasa ndugu zangu, kutoa sadaka familia, yani kuilisha familia yako ni ibada, ni ibada na ni sehemu ya fadhila kubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu kheri. Kuna sahaba mmoja Abu Huraira katika hadithi al-Qudsi, qala Allah Ta'ala, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, anfiq, toa mali yako kufanya khairat, kuwapa watu wenye shida. Yabna Adam, wewe mwanadamu, yunfaq alaika, na wewe utasaidiwa. Yabna Adam, Mungu amesema yabna Adam katika hadithi al-Qudsi, sio yabna al-qirdi, mtoto wa nyani. Yabna Adam, ewe mwanadamu. Unajua wazungu ni watu hatari sana. Walianza nadharia kidogo kwa mbali kwa mbali, kidogo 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 kidogo, si mwanadamu nyani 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 nyani, mpaka kila aliyepitia shule si amesomeshwa asili ya mwanadamu ni nini? Eti kweli si kweli? Hivi kuna mtu anakubali babu yake nyani? Anyoshe mkono hapo. Isipokuwa mimi naamini yule aliyeanzisha ile nadharia mwenyewe nyani. Sawa? Ni mzungu lakini nyani. Na anaendelea kufundisha hii syllabus nyani. Na hii mitaala kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, ni nyani. Kama ni scheme of work, ni lesson plan, ni syllabus, bado inafundishwa hii, huu ni unyani. Hadithu al-Qudsi, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, Sasa watatufundisha kidogo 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 kidogo, mwisho wataleta na upuuzi wao mwingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Hii ni hadithi katika Sahih Bukhari, kitabu tafsir, babu qawlihi ta'ala wa kana arshuhu ala alma wa fi nafaqat, hadithi ya 265, na katika Sahih Muslim kitabu zaka, babu alhath ala an-nafaqa wa tabshir lilmunfiq. Hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikaa na masahaba, niwasomee hichi kisa. Alikuwa amekaa na masahaba, na hao masahaba alikuwa amekaa nao siku hiyo akiwepo Abu Huraira. Anawasimulia hicho kisa. Angalia sadaka ilivyokuwa na baraka. Anasema bainama rajulun yamshi bifalatin min al-ard, siku moja mtu alikuwa anatembea kwenye mashamba. Siku moja kuna mtu alikuwa anatembea shambani. Fasamia sautan fi sahabati, akasikia sauti inatoka mbinguni. Akasikia sauti inatoka mbinguni. Yaani mtu anatembea shamba porini, akasikia sauti inatoka kwenye wingu, kwenye wingu kabisa. Juu kulikuwa kuna wingu, akasikia sauti la mtu. Sauti ilikuwa inasemaje? Isqi hadiqata fulanin, wewe wingu nenda kanyeshe mvua kwenye shamba la fulani. Likatajwa jina. Yule bwana alipotazama lile wingu akaliona linatembea, likaenda kwenye shamba likamwaga mvua. Fatanaha dhalika sahabu, lile wingu likasogea. Fa afragha ma'ahu fi harra, likawa limemwaga maji katika ile mifereji ile pale. Fa idha shardatu min tilka sharaj, ghafla katika ile mifereji ya pale shamba, qad istaw'abat dhalika alma kulla, imekusanya maji yote pale. Fatatabba alma, yule bwana akawa anayafuatilia ile maji, anafuatilia yale maji yanakwenda wapi. Fa idha rajulun qa'imun, ghafla anamkuta mtu kasimama, fi hadiqati, katika shamba lake. Kamkuta mtu, kwanza alikuwa peke yake, kalisikia wingu kwamba wewe wingu kanyesha pahala fulani, maji yanashuka, anafuatilia maji yanakwenda wapi. Ghafla anamkuta mtu yuhawilu almaa bimishati, alikuwa anayageuza yale maji kwa chepe lake. Yule bwana mwisho akamuuliza, ya Abdullah, ewe mja wa Mungu, masmuka, wewe unaitwa nani? Anayeulizwa ni yule aliyekutwa ambaye hakuwepo, na muulizaji ni yule aliyesikia sauti. We nani? Qala fulani, akamwambia mimi naitwa fulani. Lilismi alladhi samia fi sahaba, akamtajia jina lile lile alilosikia katika wingu. Faqala lahu, yule bwana naye aliyeulizwa akamwambia, ya Abdullah, ewe mja wa Allah, lima tasaluni an ismi, mbona unaniuliza jina langu nalitakia nini? Kwa mfano mtu anaingia hapa sasa hivi anasema, nyote naomba mnipe vitambulisho vyenu vya uraia. Tutampa hivi hivi? Kwanza lazima tumuulize wewe nani? Ni sahihi sio sahihi kumuuliza? Na wewe nani? Na ikiwa hapana budi tunamkaukia tu. Tunamwambia wewe ondoka bwana, usituvuruge hapa. La sivyo tunakushughulikia. Mnanishughulikia vipi? Ambaye wewe kaa hapo uone. Anza katafuta mshikaji mmoja tu akampiga kabali ya Joburg, Johannesburg. Maana Afrika Kusini wanakaba. Afrika Kusini. Kuna mtu alishawahi kufika Afrika Kusini? Mimi nimefika, nimekaa mwezi mzima. Wale wataalamu wa kabali. Kuna kabali za Zambia, Zimbabwe, Malawi, lakini kuna kabali ya Wabongo. Kuna kabali hii. Alafu kuna hii. Ukipigwa hii kabali ya Bongo hiyo. Wenyewe waliniambia wakati natembea tembea mitaani siku nyingine, kwa sababu nilikuwa akaambia, wana ukiona umepigwa kabali hii, mwambie wewe mwanangu wewe unaniumiza. Atamwambia na umezidi bana. Haya ondoka hapa. Lakini ukipigwa hii ujue sio mbongo huyo. Joburg. Niwaambie Waislamu wenzangu na Watanzania wenzangu, Mwenyezi Mungu ni shahidi, sina chama chochote mpaka kufa kwangu. Lakini ukweli niwaambie, wallahi Tanzania tuna neema ya amani. Hii lazima mlijue.
Hamwezi kujua thamani ya Tanzania wa Bongo mpaka mtembee. Acheni mbambamba za wanasiasa waongo. Wanasiasa wamekaa kama kunguru, likishtuliwa kidogo tu hilo limeondoka. Wana mbambamba nyingi na mnafungwa kamba. Leo natoka Mkwajuni na bajaji baada salati dhuhur na kuja Kariakoo. Dereva ananiuliza, Sheikh Rusaganya, hivi mama unamuelewa? Nikamwambia anafundisha nini? Anambia wewe unamuelewa anavyoendesha nchi? Nikamwambia mimi namuelewa. Akamwambia mimi simuelewi. Nikamwambia humuelewi vipi? Sema naona kama mambo magumu magumu. Nikamwambia nakuuliza swali. Umeshakuta kuna maiti zimetupwa kwenye viroba? Akamwambia hiyo hamna. Nikamuuliza swali, umeshasikia mtu kaenda kuhojiwa, hela hiyo umeipata wapi? Akamwambia hii hapana. Nikamwambia sasa mnataka nini? Asema lakini kazi ni ngumu, maisha ni magumu. Sio mama, Mungu. Lakini Watanzania kubalini, mna madhambi na hao wanasiasa wenu mna midhambi trilioni ya makilo dhambi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir, Surati Shura. Yanayokupateni misukosuko, ukame, vimbunga. Mnaliona jua jamani, Dar es Salaam? Jua mnaliona? Jua baya, joto kali sana. Wakulaumiwa ni nani? Msimlaumu mama, msilaumu serikali. Madhambi yetu, kila mmoja angalie madhambi. Balil insanu ala nafsihi, kila mmoja ajiangalie. Acheni kupigwa sindano za mbambamba na wanasiasa. Mimi nayazungumza haya wazi wazi, wanijue. Si sahihi mtu kugeuzwa fala. Kule kwetu Kigoma anasema unakuwa zuzu, ni unakuwa zwazwa. Eh bwana, ili ni zwazwa. Eh bwana, ni zwazwa. Eh bwana, nakwambia ukweli ni zwazwa. Kivipi? Eh, halijijui, liko ovyo ovyo tu. Sawa. Angalia hivi, niwaambieni, wallahi huu ndio ukweli. Leo saa 9 nimekutana na mtu kutoka Pretoria. Bwana nakuona bana, nakuona bana kwenye mitandao bana. La, wallahi nimefurahi sana. Nikamwambia njoo tupige picha. Nikamuuliza unatokea wapi? Anasema mimi natokea Pretoria. Nikamwambia ustaarabu kidogo. Lakini Joburg, nikwambie ni ukweli, siku wazungu wataiachia 100% South Africa. Qalu. Hii ndio nikwambie ni ukweli. Msidanganywe na mbambamba za wanasiasa. Nchi hii Afrika Kusini ikifika saa 9 alasiri watu wote wanarudi majumbani, wanamume kwa wanawake, wababe wenye vifua kama nondo wote ndani. Yaani hatari. Mara ya kwanza kumuona mzungu teja, shekhe, teja, kumuona mzungu teja Afrika Kusini, zungu my friend, teja. Si unajua huku mwana mwana niunge baba mwana. Nimekwenda kumkuta teja mwanamke na mwanaume, teja wazungu. Nikwambieni ndugu zangu, Dar es Salaam tunauza chips mpaka alfajiri. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hii ni neema si neema? Ni neema. Kuna watu wengine saizi Kariakoo, sijui Magomeni, Manzese, kumekucha. Kumekucha. Hii ni neema ya amani. Wallahi ni neema ya amani. Sasa huyu akamuuliza yule bwana, jina lako nani? Akamwambia unaniuliza we ni nani? Kwa nini unaniuliza? Akaambia inni sami'tu sautan fi sahabi, mimi nimesikia sauti kutoka mawinguni, alladhi hadha ma'uhu, nimesikia sauti, wewe wingu kanyesha pahala fulani, maji yenyewe ndio haya. Kwani wewe unafanya nini shambani kwako? Mashamba yote mvua haikunyesha. Unasikia? Mashamba yote mvua haikunyesha, lakini ni pale tu.
Subhanallah. Faqal amma idha qulta hadha, kama unasema hivi, fa inni andhuru ila ma yakhruju minha, mimi ninaangalia kinachotoka katika haya mazao yangu. Fa atasaddaqu bithuluthihi, natoa sadaka kula mimi na familia yangu theluthi kinachopatikana, wa aruddu fiha thuluthahu, kisha kilichobakia na kirejesha katika shamba kuendeleza biashara. Rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim fi kitabi az-Zuhdi war-Riqaq, babu sadaqati fil masakin, hadithi 2984. Sadaqa inaleta baraka katika biashara. Sadaqa, kama una kawaida ya kutoa sadaqa, una kawaida ya kufanya khairat, una kawaida ya kufanya mambo mema, kuwasaidia wenzako, umezidiwa mambo yako, sema ya Rabbi, ya Rabbi, mimi mwenyewe huzidiwa, mimi ya Rabbi huwasaidia wenzangu, nimezidiwa na mimi mambo yamenifika hapa. Kama niliwasaidia wenzangu kwa sababu yako wewe Allah na kutaka radhi zako, na mimi niondoe katika mazito haya. Wallahi utatoka, utatoka. Sadaqa, anachokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ni kweli. Waislamu tutoe sadaqa. Mwezi wa Ramadhan hapa kuna wengine wanatende, wengine wana ndizi nini. Sadaqa sio sigara, sadaqa sio Big G, wala sio mirungi aka tissue, sawa, wala sio unga aka ugoro. Hapana, sadaqa kitu ambacho kinaliwa, ambacho hakina madhara mwilini. Tujitahidi sana, tujipange kutoa sadaqa sana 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 sana, tutoe sadaqa sana, tutoe sadaqa. Akina mama huko wamenisikia. Hebu wewe kama wewe angalia, unaweza kumlisha nani kwa uwezo wako? Kilo 2 sukari, kilo 2 mchele, kilo 2 ngano, kilo 2 sembe, kilo 2 tende, kilo 2 tambi. Hii hapa. Imeshindikana, mpige bahasha. Eti kati ya bahasha na kumpelekea mtu vyakula, wapi uso unafurahi? Na bahasha. Kakangu anaonyesha bahasha. Kwa hiyo tushindane jamani. Unampiga mtu bonge, maana kuna bahasha nyingine ukipigwa inakuwa kama umepewa nini, mkate mkononi. Maana unaweza ukatoka hapo ukaenda chooni sasa, takbir, Allahu Akbar. Kwa hiyo tushindane. Mimi ninaamini tukitoa sadaka wote, kila mtu kiasi alichonacho, na uhakika kuna baadhi mengi mazito Mungu atatuepusha nayo. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na kuna kipengele ambacho kinatutatiza sasa hivi.
Bismillah.
Kuna mtu ambaye ana mrithi wake, kwa maana kwamba kuna mzee na mtoto wake, lakini yule mzee alianza kufariki yeye. Baada ya kufariki, huyu mrithi wake ambaye alitakiwa kurithi ile mali, na yeye amefariki, lakini katika kufariki kwake huyu naye ana watoto wake, kwa maana kwamba wajukuu wa yule mzee wa mwanzo. Lakini hawa watoto, ukiacha yule baba, hawa watoto wako na wengine. Sasa nataka kuuliza katika suala zima la mirathi, yule mtoto anahesabika kwa maana kwamba watoto hawa wa kwake wamo katika mirathi, ama anakuwa amekimbia mirathi naye katika suala zima la kurithi?
Kisheria mtu anapokuwa amekufa, manake somo la mirathi lina watu ambao manguli, vigogo wenyewe, ambao hasa ni wazuri sana katika mirathi. Sasa mtu anapokufa tukathibitisha kwamba kafa kweli, kafa na amekufa vipi, inatakiwa mali yake ihakikiwe, irithiwe na wale warithi halali, irithiwe na wale warithi halali. Sasa Kama tutachelewesha kuwarithisha watu ambao ni haki yao kurithishwa kwa sababu ambazo si za kisheria, tunapata dhambi. Lakini kwa sababu huyu alikuwa na haki ya kurithi lile fungu ni lake, midhali yeye amekufa na lile fungu lilikuwa halijagawiwa, basi fungu lile liletwe hapa katika haki yake, na kile alichokiacha yeye kichanganywe, wapewe watoto wake. Sawa. Wale watoto lazima wapewe haki ya baba yao, lazima, hiyo ni lazima. Tumeelewana? Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Maanake unapofika kwenye mirathi unakwenda kwenye bifu kubwa mno. Bifu, bifu, bifu kweli, unafika mpaka uchawi. Tumuombe Mungu salama. Naam.
Swali langu ni kuhusiana na sadaka, hasa katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu.
Sogeza. Naam.
Mathalan, mtu anauza madawa ya kulevya au biashara yoyote ambayo ni haramu mfano wa hiyo, lakini kutokana na kipato chake kinatokana na biashara hizo za ovyo, akaazimia kufuturisha walimu wa madrasa au mwingineo yoyote mwenye kufunga. Vipi iftari ile ambayo imetokana na pesa ya biashara isiyo ya halali?
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Nimeshatanguliza kwa yale waliyoyafanya, yale waliyoyafanya ambayo hayana chochote, Mwenyezi Mungu ameyaweka ni vumbi ambalo linapepea. Sasa kama ni mtu anafanya biashara kama hiyo iliyoeleza, biashara ya haramu, au labda ni mtu wa hip hop au bongo flavor, sawa, au ni mtu wa singeli, au ni mtu wa baikoko, au ni mtu wa ngoma ya mtungo, au ni mtu wa ngoma ya kigoma cha Uruguay, au ni mtu wa ngoma ya peleka peleka nyuma, sawa. Hizi ni ngoma zote zipo, na bahati mbaya zinachezwa na Waislamu watupu. Msiwasingizie wasiokuwa Waislamu, ni nyinyi wenyewe Waislamu, jitieni vidole usoni kwenu, ni sisi, msiwaseme hawa. Kwa hiyo kama ni kweli hicho anachokifanya inakuwa ni batil, inakuwa ni batil. Tutamwacha yeye na Mungu wake, kawafuturisha watu hawakufuturisha. Lakini kama kuna mtu kaona kwamba ni kweli ana khiari kwenda sawa, na ana khiari ya kutokwenda sawa, lakini kama ni njia yake acha impeleke, kuliko kwenda kule tosheka kula miogo na kashata. Wallahu a'lam.
Naam,